Collaboration ulikuwa umepiga na Vanessa.
Yeah. Nilikuwa na V.
Alafu ikaleta mushkil because you she didn't want to go
Yeah, kwa sababu that was a crazy story. I remember when we were shooting the song, ilikuwa tayari we are tumeshaachana, tume break up tayari, like it was like 8 or 7 months tayari tume break up, lakini we was talking, unajua tunaongea. She came to my video, appreciate to her, like shout out kwake, akashoot video. Lakini everything changed when I introduced my new girlfriend. Nilivyomweka kwenye social media, everything changed. The management came to me and said, "Oh, you have to move vipande vya Vanessa kwenye video." I said, "Why?" Say, "No, it's not good." Unajua, like vitu vikawa vingi, unajua mambo mengi sana, lakini yeah, nikasema I can't do that kwa sababu tumesha shoot, tume nini. I can wait hadi nyie mseme nitoe lini, lakini we spent the money on the video. She was okay shooting it. Why now? Because I have a new girlfriend and we broke up, tume broke up for a while, kwa nini nisiweke video? So lakini ilienda poa, I think ilikuwa poa, nikatoa, though yeye kwa upande wake nadhani timu yake hawakutaka ipromote sana, so I don't know ilikuwa ni nini, lakini for me tumeshaachana, me I moved on, tulikuwa tumefanya kazi, kazi ingebidi ziendelee, lakini yeah, back and forth vitu hivi na hivi, lakini ishapita, video imetoka, what another song, that's it.
Okay, talking about kuachana. Who dumped who? Nani aliacha mwingine? Nani alikuwa dumped?
Yeye hapo, yeye aliniambia mimi, yeye ndo aliniacha mimi.
Alafu baadaye akaenda kulia.
Yeye mwenyewe she came to me and yeye ndo alisema hivyo vitu, alisema kwamba like we don't have to, kuna mambo yalikuwa yametokea, I can't say it kwa sababu hata yeye mwenyewe hakuviongelea hivyo vitu, kwa hiyo and ilikuwa inaeleweka, there's some reasons ambao unapewa na mwanamke, hata wewe mwenyewe unaona kabisa this I can't do anything, I can't fix this, kwa sababu it's not all about me, about her too.
Okay.
So I understand we can be friends, nini, sawa sawa. Nikaona poa, I'm a man. I tried, I stayed for almost 7 months, naumia, we stayed for a long time, lakini nika move on. So yeye pia, lakini baadaye nilipokuwa na msichana mwingine ndo hivyo, kaa vitu vingine vinatokea, mambo mengi, fans nao wanashindanisha mambo mengi, yaani inatokeaga mara nyingi kwa huko kwenye mahusiano vitu kama hivyo vinatokea, so kushangaa sana, yeah.
What? Relationship people break up all the time.
Yeah, every time people break up and it's not something new, unajua.
Ah, okay. Anyway, sasa basi jamaa huyu okay, Roti, are you friends unamjua? Unajua mshikaji?
Ah, I don't know. Namuonaga me, I was watching Power before anything, yani before hata haijatokea hii nini, I was watching, I love 50 Cent, so nilikuwa namuona, I was watching Power. By the way, mimi nilikuwa napenda sana hiyo and nilikuwa namjua kama hivyo tu kwenye Power, lakini I didn't know anything hadi imetokea kama ilivyotokea. Ya, so nilikuwa namfahamu kwa sababu ya nilikuwa sijui hata kama ni anaimba, nilikuwa najua ni mwigizaji kwa sababu nilikuwa namuona kwenye Power. Yeah.
Oh, okay, cool, man. So do you still talk to Vanessa? Are you in communication ama ilikatika kabisa?
No, we don't talk. We don't talk. Na tujaongea, I think now it's like a year we didn't talk. If not a year, maybe 10 months.